Asante hata kwa wale ambayo Kristo walihudhuria ibada hii. Kristo walikuja Bwana kukutana na wewe. Baba, waachilia Kristo kibali chako Bwana, ili Bwana katika hii safari ya wokovu ya kila moja utembee na kila moja Bwana. Asante hata wale Kristo ambayo hatuko pamoja nao siku ya leo Baba, na makabidhi mikononi mwako, ili Kristo mahali popote walipo uwe pamoja nao, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nashukuru Mungu sababu Bwana alipanga siku ya leo nisimame katika hii madhabahu. Mipango ya Mungu iko tofauti. Saa zingine wengine wanasema mbona huyu mchungaji amekaa kimya hivyo? No, but mimi huwa nabarikiwa sana sana nikikaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa chini nikiwa nafundishwa huwa nabarikiwa zaidi, sababu kila jambo kuna kitu ambayo Bwana alikuwa amenena nami ya kwamba kila andiko ambayo imetoka kwa pumzi ya Bwana, hata kama ni andiko ya mtoto mdogo, na umechukua hii andiko ya kwamba sio huyo mtoto bali huyo ni Mungu, mpendwa, utapata mahali pako. Alafu the second thing, hii generation na wakati tuko sahihi, brothers and sisters, ni wakati ukipatikana ndani ya kanisa la Bwana, usipatikane pale kama accident tu, bali jaribu kutafakari ni sababu gani mimi niko pale, sababu gani mimi nimepatikana pale. Kuna wakati Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake ya kwamba heri nyinyi ambayo mmesaletewa hii ufunuo, sababu mnajua leo mchana hii mvua itakuwa. Bwana ameshawaonyesha ya kwamba kuna mawingu, mmeshajua hii kesho jua itawaka, leo jua itawaka mpaka jioni, sababu hii kitu imefunuliwa tu kwenu nyinyi wenyewe nasi sisi wenyewe. Ndio maana Bwana anasema kila wakati alipokuwa anataka kutembea na wana wa Israeli anapata ugumu. Sahii hebu tafakari mahali dunia iko, tafakari vilivyo mambo iko katika hali ya maisha ya kibinadamu. Ukiwa unaona kama saa hii, je, yule mtoto mwenye bado hajazaliwa akifika mahali huko atapata dunia ikiwa wapi? Sababu wengi wanasema ati Mungu, wengine Mungu ni wa digital, Mungu wa nini? Na Bwana anasema yeye ni Alpha and Omega. Mungu ambayo tulikuwa tumezaliwa sisi kama wazee, kama tumepata kama yeye anaendelea, inamaanisha kuna kitu ambayo ni mbaya. Na wakati imepatikana, kama wewe kijana, wewe mama, wewe mzee, unaweza patikana katika chini ya dari ya Bwana, jihesabu kama ni furaha tele, sababu wewe unajua njia. Sitapoteza wakati, ingawa injili ya Bwana hata kama ni nini, lakini Bwana naye ndio anaongoza. Tulikuwa tumefundishwa hapa asubuhi jambo ambayo ni muhimu sana. Tulifundishwa imani. Biblia inasema katika the book of Hebrew Chapter 11 aya ndogo 1, ya kwamba imani ni kitu. Imani ni nini? Ni haleluya. Imani ni nini? Ndio hiyo. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiao. Kuwa na hakika inamaanisha ni kitu ambayo hujaona, kitu ambayo ulifikiria, ukaweka roho yako, ukachukua na ukasema hii ndiyo nataka kutembea nayo, na wacha Bwana, lazima nitafika hapa. Lakini watu wengi hawajui mambo ya imani. Wengi wanachukua imani kama saa hii nikiomba ati kesho nataka kufanya hivi, bali saa hiyo imani, dakika hiyo ni hiyo, nikikawia kidogo, huyu Mungu amechelewa sana. Na wacha nikwambie mtumishi wa Mungu, kukuwa na haraka ilifanya Saul akakataliwa na Bwana, sababu siku hiyo Bwana alimtuma mission. Na hivyo ndivyo hata sisi siku ya leo tumechaguliwa kutoka pale kwa mission fulani, ambapo ukiwa ndani ya kanisa lazima uangalie ni mission gani ambayo nimechaguliwa naye, ni kitu gani ambayo Bwana akawacha huyo jirani, akawacha huyo sister yangu, akawacha huyo ndugu, na Bwana akanichagua ili mimi niwe niitwe mtumishi wake ndani ya kanisa lake, nitembee na nikiwe kwa wale ambayo wanaitwa walokole. Nifanye nini? Ni kitu ambayo binadamu huwa wanapuuza. Kusikia neno na unawacha hapo, kusikia neno na unadharau. Na hiyo neno ndiyo iliumba dunia. Hiyo neno ndiyo kila kitu ilitokea katika hiyo neno. Hata familia yetu ambayo saa hii naweza sema mimi niko na familia imetoka tu katika hiyo neno. Kama tu kwa tumeelewana, tungepatikana na familia. Neno ambayo inatolewa kwa sauti ambayo watu wengi wanapuuza, ndio inafanya watu wengi huwa inafanya nini? Wanaanguka hata mtihani. Na siku hiyo, wacha niongee, tukiwa na imani, tukiwa na imani lazima tukubali tunyoroshwe na neno, na sio neno tu, ni neno la Mungu. Hiyo ndiyo maana kuna mahali mimi nataka kusema neno ndiyo Bwana alitumia, neno ndiyo Mungu aliandika nayo, aliumba nayo dunia na nchi. Neno Bwana alikuwa ananena jambo na inatendeka. Bwana alikuwa anaenda kwa step na neno inatendeka. Bwana alikuwa anafanya sema kitu na neno inatendeka. Na hiyo neno ndio ulifanywa hata siku ya leo ulisikia sauti ya Bwana ukaokoka. Kuokoka sio nini tu, but kulinda hiyo wokovu katika hii safari ndio imeshinda Wakristo wengi. Kulinda hiyo wokovu, sababu utasikia neno na neno inapita, utasikia neno na unazoea, utasikia neno na neno inafanya nini? Nataka kuambia mtumishi wa Mungu, kuna sauti tofauti tofauti, na sauti ya leo nataka tusikie sauti ya Bwana peke yake. Kanisa, tusikie sauti ya Bwana ili tuwe watu wenye wanaweza kurekebishwa. Hiyo ndio maana tutaenda kusoma Biblia katika the book of nani? Fungua pamoja nami.
Katika kitabu cha Kutoka 33:1, tukisoma tukienda mbele. Kutoka 33. Tutafundishana tu kidogo alafu tutaomba Mungu. Leo nataka tutafakari katika sauti. Sauti ambayo umewekewa hapa duniani. Kuna sauti ya binadamu, kuna sauti ya shetani, kuna sauti ya Mungu. Na hizi masauti tatu huwa zinaleta tofauti ndani ya maisha ya binadamu. Sauti ya binadamu ni ile haezi songeza kitu hata kidogo. Binadamu anaweza kusema wewe hautaweza, wewe hautapata, wewe hauwezi. Na hiyo sauti yake haina inabaki tu hapo. Kuna sauti ya shetani ambayo iko hata na miujiza, sababu shetani anafanana kama nini? Kama Mungu yeye mwenyewe. Anaweza kupatia hata kazi, anaweza kuonyesha hata wewe nitakufanya utakuwa hivi. Hata ndio maana saa hii watu wengi wanapotea. But kunaye sauti ambayo iko mkuu kuliko sauti yote, sauti ya Mungu. Na hivyo ndio maana Kristo na Mungu wenyewe anakataa hata saa hii kutembea kwa makanisa. Makanisa unapata makanisa iko empty, sababu watu hawasikii sauti ya Mungu. Hiyo ndio maana hii andiko nimepewa hapa wakati nimesimama hapa, na Bwana alikuwa ananena na Musa, sababu hii safari yetu ambayo tunaenda ni mbali. Ndugu yangu, safari hii ni mbali. Hii safari ambayo tunaelekea ni mbali. Hata wenye walikuwa wamekimbia kitambo, wakina Paulo, walikuwa wanasema bado hajafika. Je, ukiwa unakaa, sauti ya Mungu inapata nafasi ndani yako, inaweza kukubadilisha ama wewe uko tu hivyo? Na saa hii imeshinda kanisa, sababu unapata mtu ameokoka, huwezi kumfundisha. Mtu anajua Mungu lakini hata kuomba hawezi omba. Mtu anafanya nini? Na ndio maana Mungu mwenyewe alikuwa ananena na Musa, akamwambia Musa, najua kila mmoja ako hapo. Kisha Bwana akamwambia Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hawa watu uliowaleta wakue kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Abrahamu na Isaki na Yakobo, niliposema nitakipa kisasi chako nchi hii. Inamaanisha mahali popote uko kama Mkristo, mahali unaona hapo ndio sasa umefika hapo. Imani ambayo uko nayo, Bwana anataka utoke hapo, na utoke hapo ukielekea ye kwake peke yake. Inamaanisha neno ama injili ndio itakubadilisha ili ufuate ile njia ambayo Mungu anataka kupeleka. But sisi huwa Wakristo tunakaa comfortable. Si mimi nilikuwa nimeenda church, si mimi nilikuwa nimetoa sadaka, si mimi nilikuwa nimefanya hivi. But ukiangalia Bwana akikuangalia vizuri, Anapata kama wewe ni empty. Bwana anasema ondoka. Ondoka sasa. Wachilia hiyo nafasi, imani hiyo ambayo tulifundishwa hapa ikafanye kazi ndani maisha yako. Ondoka na uende. Na wakati unaenda, angalia kila upande. Uangalie kama mimi naenda peke yangu ama naenda na Mungu. Sababu Bwana anasema, kuna mahali amesema hapo ya kwamba malaika yangu itatangulia mbele yenu. Mpaka Musa akafanya nini? Akastuka. Musa akasema pana, ni malaika peke yake. Inamaanisha malaika peke yake. Kama kuna uwepo wa Bwana ni kazi bure. Kukuja kanisa kama kuna roho ya Mungu ndani yako peke yake ni kazi bure. Kutembea na hii wokovu kama wewe unaenda tu unafuata tu watu, lakini uwepo wa Bwana iko ndani yako ni kazi bure. Bwana ananena na Musa akasema hivi, nitamtuma malaika, verse 2, mbele yenu, naye atawafukuza Wakanani, Waamori, Wahiti, Waperizi, Wahivi, Wayebusi. Kuna jambo ambayo hata sahii ukilinganishwa na wale wa dunia iko tofauti. Inamaanisha kuna Waperizi, kuna Wayebusi na kuna nini ambayo Bwana aliwatoa mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nataka kukuambia hawa malaika inaweza kutumwa ili atoe, lakini uwepo wa Bwana iko pamoja nawe, sababu bado hujawacha mambo ambayo inafanya Bwana atembee pamoja nawe. Hujatenda mambo kulingana na mapenzi ya Bwana. Unastuka umeokoka, lakini unatembea peke yako. Bwana anasema nitatuma malaika atangulia mbele yako, na mimi sitaenda pamoja nanyi. Mpaka Musa akaanza kustuka. Musa amesema, Bwana unasema nini? Hii ni umati wote ambao umetoa. Hii ni jamii ambayo umetoa kwa mikono hodari, na Bwana unataka kuwawacha watu jangwani hapa? Haiwezekani. Na Bwana anasema kuna jambo ambayo ukiwaambia Mkristo anaona ubaya, ambayo ukimwambia walokole wanaona ubaya, ambayo saa hii ukimwambia generation hii wanaona wewe umeenda zaidi. Hata saa hii ukisema, kuna juzi nilikuwa nahubiria mwingine, nikamwambia Bwana anachukia uchi. Akasema ati what? Nikamwambia, nikarudia. Nataka, alafu nikamwambia nataka kukurudisha nyuma. Ni dhambi gani ambayo sasa hata ikiwekwa kwa social media utawata wenye follow ni mingi wengi? Ni gani? Jaribu kuweka hata mahubiri, hakuna mtu wenye watalike, ukipata 5 ama 6 peke yake. Lakini ukiweke mwanamke mwenye anakaa hivi hapo utapata like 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 mingi mingi mingi. Na hiyo ndio dhambi ambayo imeingia mpaka ndani ya kanisa. Wakati Hawa alidanganywa na shetani, Mungu akakuja kumtembelea Adamu. Bwana aliuliza Adamu nini? Dhambi hiyo ambayo imefunikia watu, dhambi hiyo ambayo ukitembea kwa mlango hapa utapata, hautakosa. Baada ya dakika 5 utapata mwingine ako hivyo, baada ya dakika 2 utapata. Na saa hii hasira ya Bwana, kama anasema hawezi kutembea na wakina Musa, Hata ndani ya bahari kama mchana kama ya leo. Na hiyo uchi nilimwambia huyo hawa mama, nikamwambia hiyo ndiyo dhambi ya kwanza ambayo Bwana hakufurahi nayo kabisa. Adamu alisema sisi tumejificha sababu tuko uchi. Na akaulizwa, nani amekuambia wewe uko uchi? Sababu huyo mama ambayo ulinipatia. Kabla Bwana hajafanya chochote, Bwana akaenda kufanya sacrifice, kuosha dhambi hii ya uchi. Ilifanya nini? Avalishia hao watu manguo, ndio sasa aongee nao. Na saa hii ukienda kanisa, watu wengine wanatembea uchi. Ukienda nje, watu wanatembea uchi. Ukienda kwa barabara, uchi imejaa. Kila ukienda wapi? Wapendwa, ukweli hiyo ukisimama nayo hapa, hata kwa barabara utatupiwa mawe, utagongwa. Na ndiyo maana hapa nikitafakari hiyo jambo nasema dunia imejaa na maovu. Dunia watu, Bwana hata akiangalia anastuka, anasema sijui sababu gani niliumba binadamu. Hapo ndio alikuwa anasema nyinyi nitatuma malaika mbele yenu, mtahubiri, utafuata kama unahubiriwa, sababu mtasikia na utasikia, utaona na macho, lakini haitakufanya nini? Amka, amka kanisa la Bwana, amka. Mhubiri mwenye anahubiria ukweli hautataka, lakini mwenye anakuhubiria kufanikiwa na kufanya nini, hiyo utasema amen mpaka kesho. Hata saa hiyo ukiwa unapita tu hivi upate mtu mwenye anahubiri dhambi hapo hapo utapita, lakini mwenye utasema kuanzia kesho, kuanzia next month, mwezi kama hii utapewa hii, utapata kazi, hapo utasimama hapo hata dakika 15 ama 30 minutes ukasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Chukua ukweli na ukweli utakuweka huru. Usipochukua ukweli utatembea hata katika hii wokovu, lakini utatembea peke yako. Tunaendelea. Verse 3. Biblia inasema, pandeni mwende katika nchi itiririkayo na maziwa na asali, lakini mimi sitapenda pamoja nanyi, kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, nisije kuangamiza njiani. Wangapi wameshaangamizwa njiani na Bwana? Na saa hii wewe unatembea, lakini ulikuwa umeshaangamizwa spiritually, 90% umekufa. Umebaki tu ya kuvaa tai na kubeba Biblia ya kwenda kanisa, kutembea. Bwana asifiwe, lakini unasifu Bwana asifiwe kama mko kanisani. Ukitoka hapo wewe ni mtu mwingine bure, wewe ni mtu mwingine tofauti. Sababu ya nini? Tayari ulikuwa umeshaangamizwa, hakuna uhai ndani yako, umekufa. But mtu akikwambia umekufa hautaamini. Kuna kifo mara mbili, kuna kifo ya kimwili na kuna kifo ya kiroho. Wewe ni Mkristo, wakati wa kitambo unaweza kuomba, unaweza mbele za Mungu mpaka uone mwili yako yote imejaa na nini, lakini saa hii hata dakika 3 huwezi kuomba. Jiulize, Ni njia gani ambayo ulikuwa una nini? Jiulize, ni nini ambayo imetendeka? Wewe ni mtu mwenye alikuwa anataka, yani hata unaweza kuamuka hata usiku. Unaweza kuombea kila kanisa, utaje jina ya mtu, utaje kila jina ya mtu. Kuomba sio kuomba vitu zako peke yake. Bwana anapenda ukiwa unasimama na huyu mzee kwa maombi, ukiwa umesimama na huyu kijana kwa maombi, ukiwa unasimama na huyu mtoto mdogo kwa maombi, ukiwa umesimama na huyu mchungaji. Unajua, wacha nikuambie, wengine wanafikiria hata kama wewe ni mchungaji, hao wachungaji ndio wako na kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wako na kazi ngumu ile, sio rahisi. Hata ungejua, ungemuombea tu zaidi zaidi. Sasa hebu ona, nataka kuambia example moja. Si watu tuseme tu Pastor Ibrahim, si watu jana walikuwa wamepiga harambee, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnasema tumetoa 34. Tena wanatembea hivi, tumetoa 34. Na Ibrahim akienda huko pesa inatakikana karibu 42. Kuna mtu ameshamuuliza hizo zingine zilitoka wapi? Hiyo kiatu ikipatiwa kama hakuna neema tu ya Mungu, unaweza kusimama nayo? Hiyo nimesema ukweli. Hiyo tunapiga story kama nini. Hiyo kiatu. Ndio maana ukiwa unasimama na yeye kwa maombi, na yeye Bwana anamshikilia, anakutana na hizo vizuizi kwa barabara yake. Yeye pia ni mwanaume, yeye ni mume wa mtu, yeye ni baba ya mtoto, yeye ako na familia, mama yake ako, but mzigo yenu anabeba, anataka kubeba hivi kwa maombi, akifanya nini? Simama na huyo kwa maombi, simama na huyo mama kwa maombi, simama na mtumishi wa Mungu, hata hao wadada wakubwa, hata watu wakubwa, hata wadogo, hata wanini, simama na hao vijana. Hiyo ndio Mungu akiangalia hata mahali huko anaona hakika huyu naweza enda na yeye. Ilifika wakati Mungu anamwambia Musa ya kwamba Musa, hawa ni watu wa shingo ngumu. Kitu gani ambayo Bwana akiangalia kwako anaweza ona kama huyu sitembei na huyu, sitatembea na huyu, ni nini? Ni shingo gani, upande gani ambayo unaweza kuitwa watu wewe ni shingo ngumu? Sababu ya kusikia maneno, lakini unafanya nini? Hiyo neno inapita tu. Mtoto kama unasema usifanye hii, lakini mtoto huyu anafanya. Kijana mama ukimwambia usifanye hii, na hiyo anaendelea. But Mungu yeye anasema yeye ni mtakatifu. Ili tukawa watakatifu wapendwa, tujaribu kutafakari kutembea na Yesu. Ni njia gani ambayo tunaweza kujisafisha ili tutembee na Bwana bila Bwana kuangalia kila upande. Tusiwe kama wale wa dunia ambaye yani jana na leo inafanana. Na sisi yenyewe tumeshajua ya kwamba mbele kuna giza. Mbele yetu kuna giza. Tusipokuwa hapa sasa na torch, mbele yetu kuna giza. Nyinyi mmeshaambiwa. Tutafakari kama tunatembea na Bwana. Tuangalie ya kwamba je, ile ambayo Bwana ameweka ndani yetu ilikufa ama hiyo kitu bado iko? Wakati tusipo kuangalia kama hiyo tutatembea tu kwa wokovu, lakini hata maombi yetu inafanya nini? Inagonga ukuta. Inagonga ukuta sababu ya nini?
Tumewacha Mungu nyuma na sisi tunaenda mbele ya Mungu. Hata kama mimi ni mhubiri, lakini siwezi kumfanya nini? Siwezi kumsamehe mtu. Kazi yangu na ubiri yangu ni bure. Kama ni mtu, na saa zingine nikikaa hivi naongea juu ya mtu, kazi yangu ni bure. Hata kama nabeba Biblia 5, vitu ambayo nafanya, Bwana haezi tembea pamoja nami. Hiyo ndiyo maana nasema hakuna mtu mzuri mbele zake Bwana. Tutafakari ndani yetu, tuone kama yale ambayo Bwana alituwekea iko na afya ndani yetu ama hiyo ilikufa. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoangalia, kuna andiko ingine tukisoma Ufunuo wa Yohana chapter 2 verse 2. Biblia inasema hivi, sababu Bwana anajua ya kwamba wewe ulikuwa umeokoka. Anajua ya kwamba Waibusi wale watu wa Kanani ilikuwa imeshafukuzwa mbele yako na malaika. Naye ile moto ambayo iko ndani yako, kuna kinara ambayo iko ndani ya mlokole ambayo ikikufa wewe ni kazi bure. Biblia inasema ninayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umejaribu wale wanaojiita mitume, nao sio ukawaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala haukuchoka. Lakini nina neno juu yako. Bwana ako na neno juu yako, ili utembee pamoja na yeye. Ako na neno juu ya mlokole, ili ukue pamoja na yeye. Ako na neno juu yako siku ya leo, ya kwamba umeiwacha upendo wa kwanza. Umeuacha upendo wa kwanza. Umeuacha upendo wa kwanza. Ni njia gani ambayo ulikuwa unaambatana na huyu Bwana wakati ulipokuwa umepokea wokovu? Vitu gani ambayo ulikuwa umefanya nini? Hebu songa mbele. Vitu gani ambayo ulikuwa umehakikishia Bwana ya kwamba sitafanya hivi, Bwana, kama ni wewe ndio nimekutana na wewe, lakini saa hii unarudi nyuma. Basi kumbuka wapi ulipoanguka, ukatubu na ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nakuja na nitakuondoa hiyo kinara. Hiyo kinara ndiyo sasa nguvu ambayo iko ndani ya mlokole, ambayo unaweza kuwa umeokoka na Bwana unatembea peke yako, Bwana iko pamoja nawe. Hiyo kinara ndio inafanya wewe kila siku ya Thursday watu wanaingia kwa maombi. Hiyo kinara ndio inafanya wewe hata kwako saa zingine unalala unasema kuna hiyo kinara inakuamsha, amuka, saa imefika uanze maombi. Hiyo kinara ndio itatenga wewe na dhambi ambayo dunia wanafanya nini? Wapendwa, Biblia inasema usipotubu mimi lakini basi Kumbuka, lakini jambo hili kwamba rudi tu kwa verse 5. Basi kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Njia sio pesa, njia sio kutoa mali. Njia Bwana anataka wewe peke yako uchukue nafasi na kutubu, na ukutubu hata yale yote ambayo Bwana, njia ambayo Bwana alikuwa amebakia huko nyuma, Bwana atatembea pamoja nawe. Njia ya imani ambayo tulikuwa tumefundishwa, Bwana anatimiza hiyo ahadi yake ukiwa na imani, ukiwa na subira ndani ya wokovu, ndani ya neno ambayo ulikuwa umehubiriwa. Biblia inasema siku ya leo sio wakati wa kufanya nini? Kupaka injili ya Bwana na Blue Band. But ni kusema ukweli, sababu saa imeaja. Hujui kama saa zingine hii ujumbe ambayo Mungu amenipatia leo ndio saa zingine inaweza kuwa mimi siku yangu ya mwisho. Hujui siku ya leo, hata asubuhi. Kusema ukweli, mimi sikuwa najua kama nitahubiri. Ilikuwa nifaa nihubiri la Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La Sunday ndio nilikuwa. Kwa nini? Na Bwana ameona ni vyema tuseme hivyo. Tusome Jeremia chapter 6 verse 16. Alafu tuombe Mungu. Biblia inasema, Bwana anasema hivi: sasa simameni katika njia kuu. Simameni katika njia ya zamani. Simameni katika ile msingi ambayo Yesu Kristo mwenyewe yeye ndiye alikuwa ameweka. Simameni katika ile imani ambayo Bwana akafanya wewe ukakuwa mlokole. Usiwe duplicate. Simameni mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani. Iko wapi njia iliyo njema? Mkae katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, dunia ya sasa wanasema, wakisikia ati simameni katika ile foundation ya Yesu Kristo, sababu Bwana anasema hakuna jina lingine tulilopewa isipokuwa jina la Yesu mwana wa Mungu wa kipekee. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Watu wa Mungu hawataki kwenda njia ya Bwana. Dunia hataki kwenda njia ya Bwana. Mambo inakuja, lakini kila mtu ako kivyake. Simameni katika njia pana. Tafakarini manjia ya zamani, njia ya zamani. Bwana anasema mimi ni Alfa na Omega, Mungu aliyekuwa, Mungu ambayo niko sahihi anahubiri, Mungu ambayo atakuwa kesho kwa maisha yako na maisha ya wajukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahi, hata ndio maana nakwambia ukweli ndani ya roho yangu, niko kwa madhabahu. Mimi nafurahi kama nikiona wale wapendwa, hata wa vijana wadogo wanahubiri, sababu Kiasi gani ukiona mtoto huyu amekuwa mrefu mpaka Mungu amejaza na yani mpaka yani ako na yani anaelekea njia mzuri, unaweza kuwa furaha kiasi gani? Nimekuambia mimi napendanga kukaa chini mara kadhaa, juu hata nikikaa chini nafaidika zaidi, sababu Mungu sio Mungu ya wazee, Mungu sio Mungu ya wamama wazee. Mungu ni roho, na roho anaweza kutumia hata mtoto mdogo na kufunulie jambo ambayo bado hujawahi kugundua kwa maisha yako ya uzee. Hiyo ndiyo maana huwa mimi nakaa chini. Tuseme kama sasa wakati tulipokuwa tunahubiri ndani ya hiyo Sunday school saa hii, wakati tulipokuwa hapo huyu mama yetu ndio alikuwa, huyu dada ndio alikuwa. Na saa hii ukiona huyo amekaa chini hivyo, ndugu yangu, acha nikwambie, furaha ya mtu mwenye ameokoka lazima urudi chini na uache watu wafanye nini? Hapo ndio sasa Mungu ambayo unaona iko ndani yako. Wakati John the Baptist alisikia Yesu amefika, John alirudi chini na kawachilia, sababu alikuwa na furaha ingine ndani yake. Hata ukiona nikikaa chini sio mbaya, na huyo ni mhubiri. Ni nini inafanyika hapa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ambapo 2010 tukienda naye hata kwa huyo nini, yeye ndiye alikuwa anaongoza kiwanja na yeye ndiye anapeleka watu kwa maombi na yeye ndiye anafanya nini. Sasa ukisikianga anaweza kaa hata mwezi moja bila kuongea. Mtu anaona kama na neno ambayo alikuwa anahubiri wakati ile, ina Mungu anapea huyo kijana na inaleta kwa njia mpya, hata yeye pia anafaidika zaidi. Hiyo ndio maana funga kamba yako na ujue umeletwa hapa na sababu, ujue umeletwa hapa na mission. Jaribu kutafakari kama mission ambayo ulikuwa umeletewa hapa uko karibu nayo. Usione kama mzee amenyamaza ama mwingine amekuachia ni nini. Wewe umeletwa hapa na mission, na usipofanya hiyo mission, Mungu atatoa hiyo kinara yake. Bwana atatoa kinara yake. Utatembea kama mlokole lakini haujaokoka. Vitu ambayo unatenda ama mnafanya itafanana na vya dunia. Naye utajaribu kutafakari ni njia gani, na wewe sasa saa hii unaanza sasa kugombana na mwingine, ni huyu nani ndio ananiongelesha, huyu nani ndio anafanya hivi, huyu nani, sababu hujui kuna kinara ambayo Bwana aling'oa kwako na akatoa, lakini hujui kutubu. Wapendwa, tusimameni kwa njia pana, tutafakari njia mahali Bwana alikuwa anataka kutupeleka, tujue kama tuko njiani ama tuko wapi. Hebu tafakari kwa wale wote ambaye walikuwa wametoka Misri, kama wawili tu peke yake ndio walikuwa wamefika, sisi wenyewe tunaweza kupona aje? Inamaanisha hawa ndio walikuwa wanajua njia ya kutubu na njia ya kusema Bwana utusamee, ni sisi ndio tumefanya hii. So kunyenyekea sio mbaya. Tutafakarini njia pana ili tutembee na Bwana. Tusitembee peke yetu wapendwa, tusitembee kama mambo ya dunia. Tusipofanya hivyo, Bwana atatuacha, tutaenda tu. Lakini mwishowe, wakati hata jina ya watu wanaitiwa, tutapatikana kama jina yetu haiko katika hiyo sababu. Bwana atasimama akasema, huyu tulikuwa tumeanza naye lakini aliwacha. Dunia isikuvurute. Dunia itakuvuruta na vitu zake mazuri. Dunia itakuvuruta na fashion. Dunia itakuvuruta na masengenyo na mambo ambayo haieleweki. Na mkaribishe Yesu. Huyo peke yake ndio sasa kuwe rafiki yako wa karibu. Uongee na yeye, umwambie akuonyeshe njia.
Rafiki atakupoteza, vitu za dunia itakupoteza, hali vilivyo mambo inabadilika itakupoteza. Sahii sasa tulikuwa tumezaliwa kama tu kuwa tunasikia mambo ya Gen Z. But next year utasikia tena group ingine na njia na jina ingine. Wale ambayo wanaitwa ma-Gen Z wote watafix pale. Ngoja tu hapa ndio mtanirudishia maneno, mtanirudishia hiyo jibu langu kama nini. Ha? Next year utasikia kikundi fulani. Sasa sio ma-Gen Z. Watakuwa na jina ingine. Na hiyo jina tena itavuruta tena wa vijana wote mpaka wazee. Mtu asikudanganye ati ni Gen Z ni vijana peke yake. Hata wazee, hata wamama wazee wanajiita ni ma-Gen Z. Sasa ni ugonjwa wa aina gani? Tutafakari njia ya kitambo. Mimi nilipata mwingine ako na 50 years anajiita ati yeye ni Gen Z. Nikamjaribu kumuuliza, na wajukuu wako wataitwa aje? Tutafakari kitu ambayo inaweza kututenga na Bwana. Iwe ni pigo yeyote, iwe njia ambayo tunatembea tunapata kama tuko na vizuizi, isifanye sisi tuangalie nyuma. Tukiangalia nyuma, shetani ana take advantage. Unapata kanisa imejaa hivi, lakini nusu ya kanisa ni ya huyu mwizi. Sababu wakitoka hapo unapata mtu amevaa vizuri, lakini ukimpata siku hiyo hiyo ya Jumapili akitoka kanisani hata huwezi kumwangalia mara mbili. Kama ulikuwa umemsalamia asubuhi, Bwana Yesu asifiwe, lakini sasa unampita hivi, unamuonyesha hivi. Sababu ya nini? Bwana hayuko pamoja naye. Tusimame juu kwa miguu yetu. Alafu niwekee hapo Kutoka 15 aya ndogo 29. Wapendwa, tunataka kuomba. Tunataka kuomba. Naomba tu mtu yeyote mwenye alikuja kutafuta Mungu, isipokuwa mtu mgonjwa ndiye akae chini. Tumesikia sauti hata ya ugonjwa ndani ya kanisa. Tumesikia sauti ya vita ambayo shetani anataka hata kuwaua. Unasikia saa hii sasa sisi ni nini moja, ni kiungo kimoja. Ukisikia dada yetu huyo mwenye alikuwa anatoa nini yake hiyo akidungwa, si wewe pia umedungwa? Ukiona yule mwenye hata saa hii unajua huyu na nini mgonjwa. Hata mama ya mchungaji pia nimesikia ni mgonjwa. Mama ya mchungaji pia ni mgonjwa. Mama ya bishop naye pia alipelekwa uradi juzi. Bishop Francis. Dada yangu pia amesema kuna mgonjwa wa Kenyatta. Yako bado hujaweka mbele na yangu sijakuwekea mbele. Kama uko comfortable, well and good. But kama unajua ulikuja kwa yule ambayo ako na uwezo, na ukishikia hiyo neno, neno inaweza kubadilisha yale ambayo iko ndani yako. Ukisikia sauti, Biblia inasema Bwana akawaambia kwamba Utasikiliza kwa bidii sauti ya Bwana. Ukiwa umesikiliza kwa bidii sauti ya Bwana wako na kufanya yaliyo elekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia maradhi yeyote juu yako. Hata kama kuna upepo, upepo itakuwa na yeye ametuahidi katika the book of Isaiah 43 verse 2, hata kama kuna dhuruba, Bwana hatakuacha. Hata kama kuna moto ambayo inachoma, Bwana atasimama na wewe. Sio kufanya kitu yoyote, kusikia na kutii. Kusikia na kutii ilishinda Sauli. Kusikia na kutii ilishinda watu wengi ambayo walijaribu kuanza pamoja na Yesu, lakini hawakumaliza. Kanisa la Bwana, tusikie sauti ya Bwana. Tusikie sauti ya Bwana. Na Bwana akasema, mimi sitatia juu yako maradhi yeyote iliyowatia wa Misri. Piga ambayo ilipigwa nayo hawa hautaona. Njia ambayo ilikuwa imefungwa mbele za hawa hautaona, sababu we njia yako itapatikana hata ndani ya bahari. Hata kama ukichukuliwa uwekwe katika shimo la tundu ya simba, utapatikana kama uko na uhai. Hata kama ukiwekwa kwa shimo kama Yusufu, bado utapatikana kama uko hai, sababu Bwana hata kuweka mikono yako kwako. Kuona utaona na macho, lakini Bwana atasimama na wewe, sababu wewe ni wake, na wewe ndio amekuponya, na wewe ndio anakusimamisha, na wewe ndio amefanya siku ya leo uone siku ambayo wengi ambayo ulikuwa unatembea nayo hawakuona. Uwe kama ushuhuda. Tafakari ndani yako, tafakari ndani yako, sio cha kulazimishwa. Kuna wakati Yesu alikuwa anasema, mwenye anataka kunifuata atajikana yeye mwenyewe. Hata binadamu akiongea nini juu yake hatasikia. Hata wakijaribu kukuzuia kupita, hutafanya kitu chochote, sababu yeye kitu chenye atafanya atabeba tu msalaba na kumfuata Yesu. Hiyo msalaba ni taabu ambayo uko nayo. Hiyo msalaba ni taabu ya mwenzako ambayo unataka usimame kwa pengo. Hiyo msalaba ni vitu ambayo tunataka kumwachia Yesu siku ya leo. Ukiwa umesimama mpendwa,